Kanisa,
Ongea tu, mwaibishe shetani. Lakini usifunue ndani, wewe ongea tu. Hata kwa mafumbo inawezekana.
nilifika mahali nikakata tamaa, nikawa nakosa hata nguvu za kuja ibadani, lakini baba yangu wa kiroho Prophet Dennis Makundi alinionyesha upendo. Wakati mwingine ananipigia simu, ninaona ile simu naogopa hata kuipokea. Ninapopokea simu ananiambia, mwanangu, ninakupenda, Mungu anakupenda, ninajua unayopitia. Kiukweli nikawa najiuliza, huyu ni baba wa namna gani? Siendi kanisani wala simpigii simu kumwambia chochote, lakini kuna vitu vingine alikuwa ananiambia ambavyo ninashangaa na ni kweli vinanitokea katika maisha yangu. Kweli nilijivunia, nikamwambia Mungu, naomba unipe rehema yako niweze kurudi tena.
Na Yesu amekurudisha.
Ninajua huyu baba ananipenda kiukweli.
Wow. Sasa mimi nakupenda, lakini Yesu anakupenda vibaya mno.
Amina baba,
Na namuomba Yesu namtumikia, aliyenifundisha kupenda watu, akuonyeshe huo upendo dhahiri katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako hapo wa kuume. Sema asante Yesu kwa upendo wako.
kwa upendo wako.
Upendo wako Bwana utawale ndani ya ubinti. Naachilia upendo wako. Usifunge macho. Usifunge macho yako. Fungua macho. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto! Moto! Roho wa Kristo tawala ndani ya ubinti. Kila mizigo. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Usipotamka malaika wa mbinguni watatamka. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako, kwa kibali chako, kwa rehema zako.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako, kwa kibali chako,
Unipenda.
asante kwa kunipenda.
Ninajua unajua kwamba yako mengi ninayopitia, na kwa uwezo wangu mimi siwezi kabisa kabisa.
Ninajua unajua kwamba yako mengi ninayopitia, kwa uwezo wako mimi siwezi kabisa kabisa, kwa neema zako na kwa rehema zako umenifanya mimi niweze nikaenda.
Ni kwa neema zako na kwa rehema zako hiyo nifanya mimi niweze nikaenda. Naimbaga bila ya wewe mimi siwezi.
Bila wewe Yesu mimi siwezi jambo lolote, bila wewe Yesu.
Yesu, bila siwezi kitu. Ndio. Sio maneno huyu mwimbaji kuna jinsi alivyofikiria na kuimba. Anasema bila ya wewe Yesu mimi siwezi kitu chochote. Na kweli sikiliza, binadamu bila Yesu hawezi.
Amen.
Ukiweza kuliweka hivyo pamoja na elimu yako, bila Yesu huwezi.